Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha katika siku nyingine. Leo tuko darasani tena kuendelea na mwendelezo wa somo letu ambalo tulijifunza hatua tano zitakazokusaidia kushinda majaribu, kushinda mapito, kushinda vikwazo ama changamoto mbalimbali ambazo unazipitia. Na somo kipindi kile kilichopita tuliangalia pointi mbili tu ambazo zitakusaidia kushinda matatizo, changamoto au vita unazokutana nazo. Siku ya leo naomba niendelee kwa kutaja mambo mengine. Haya mambo ni ya msingi sana unapoyazingatia, wewe ambaye unakutana na majaribu, wewe ambaye unakutana na vita, wewe ambaye unakutana na changamoto mbalimbali. Lakini nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe channel hii. Lakini kwa wewe ambaye haukufuatilia lile somo kipindi kilichopita, fuatilia kwenye channel hii, utaweza kuliona hilo somo. Mungu akubariki. Na naomba tuingie moja kwa moja kwenye jambo la tatu ambalo kwa siku ya leo ni jambo la kwanza. Kwa wewe ambaye unapita kwenye mapito, kwenye magumu, kwenye changamoto mbalimbali, jambo unalopaswa kulifanya, mkabidhi Mungu au mkabidhi Bwana mapito yako. Mkabidhi Mungu mapito yako. Miongoni mwa vitu ambavyo ama mambo ambayo yatakusaidia kutoka kwenye hilo pito, kushinda kwenye hilo pito, kushinda kwenye hiyo vita, kushinda kwenye hiyo changamoto, kushinda kwenye hilo tatizo ni kumkabidhi Mungu hilo tatizo, kumkabidhi Mungu hiyo changamoto. Unapomkabidhi Mungu ni kama vile unamwambia Mungu, naomba msaada katika hili, mimi peke yangu sitaweza, katika hii vita mimi sitaweza, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji uwezo wako, ninahitaji msaada wako. Na unapomkabidhi Mungu, Mungu anakusikia na Mungu anakusaidia na Mungu anakushindia. Kwenye Biblia iko mifano ya watu mbalimbali walipokuwa wanapita kwenye changamoto, wao walimkabidhi Mungu. Mfano mtu kama Ana. Ana katika changamoto aliyokuwa anaipitia, yeye alikimbilia madhabahuni akamkabidhi Mungu jambo lake, akamkabidhi Mungu tatizo alilokuwa analipitia. Na kwa sababu Ana alimkabidhi Mungu tatizo alilokuwa analipitia, Mungu akamjibu, Mungu akamkumbuka na Mungu akamsaidia Ana, akatoka katika gumu alilokuwa analipitia na akawa katika nyakati nzuri za furaha na amani katika maisha yake. Hata wewe unayepitia magumu, unayepita kwenye vita, unaopita kwenye hilo pito, Mungu anaweza kukusaidia, Mungu anaweza kukushindia. Hilo unaolipitia linaweza kuondoka pale tu ambapo utakapomkabidhi Mungu mapito yako. Neno la Mungu linasema mkabidhi Bwana mapito yako yote. Sijui unapita kwenye pito la namna gani, sijui pale unaponisikiliza ni jambo gani kwako unaolipitia, ni jambo gani unaliona gumu, ni jambo gani kwako unaliona kama tatizo. Nataka nikwambia kwamba mkabidhi Mungu na hilo unaolipitia litapita. Hilo unaolipitia Mungu atakusaidia, utavuka na utatoka mahali hapo katika jina la Yesu. Jambo la pili, usikate tamaa kwa hali yoyote ambayo unaipitia. Usikate tamaa kwa hali yoyote unaipitia. Kwa nini usikate tamaa? Kumbuka ya kwamba Mungu kama aliweza kukusaidia jana akakushindia katika pito unaolipitia, hata hilo unaolipitia leo Mungu anaweza kulifanya. Usiseme ya kwamba hili unaolipitia ni gumu au ni kubwa. Mbele za Mungu hakuna pito kubwa, hakuna pito gumu. Kila pito mbele za Mungu ni rahisi kabisa. Wana wa Israeli walipofika kwenye bahari, nyuma yao wanaona Wamisri wanakuja, mbele kuna bahari. Walifikiri ni jambo gumu sana, mbele za Mungu haliwezekani. Na ndio maana waliwaza kufa, waliwaza kuto kuendelea, waliwaza kushindwa, kama ambavyo na wewe katika hilo unaolipitia unawaza kufa, unawaza kushindwa, unawaza kurudi nyuma, unawaza kukata tamaa, lakini kumbe Mungu anapokutazama anaona ya kwamba ni jambo rahisi, ni jambo jepesi. Kwa hiyo usikate tamaa, amini ya kwamba Mungu aliyekusaidia jana anao uwezo wa kukusaidia leo. Daudi, Mfalme Daudi alifahamu mahali fulani, Daudi alifahamu katika vita aliyokuwa anaipitia dhidi ya Goliath. Daudi anasema Mungu aliyenisaidia kumuua simba au dubu, Mungu atanisaidia kumuua na huyu Mfilisti. Alitambua Mungu aliyemsaidia jana bado ni Mungu yule yule, ana nguvu zile zile, ana uwezo ule ule. Kama alimsaidia jana, Kama Mungu alimsaidia Daudi jana, Daudi alijua hata leo Mungu atanisaidia. Ni furaha iliyoje ya kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye nguvu zake hazipungui, ni Mungu ambaye ana nguvu nyingi, ni Mungu ambaye ana uwezo mwingi, ni Mungu ambaye ana ukuu mwingi. Mungu aliyetusaidia jana kwenye mapito tuliyokuwa tunapitia, kwenye changamoto tulizokuwa tunapitia, kwenye vita tulizokuwa tunazipitia jana, kama tulipita kwenye mabonde na Mungu akatusaidia, hata leo Mungu anaweza akatusaidia na tukashinda hapo tunapopita. Usikate tamaa, hilo unaolipitia Mungu anao uwezo wa kulitenda. Mungu anao uwezo wa kukusaidia. Mungu anao uwezo wa kukushindia. Mungu wako aliyekusaidia jana kushinda atakusaidia na leo, atakusaidia na kesho kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, itazame vita au jaribu kama eneo la kukutengeneza na kukuandaa kwa ajili ya kesho yako. Kile unachokipitia kitazame kama eneo la kukutengeneza. Watu wengi ambao wewe leo unaona imara leo hawakuibuka tu kuwa imara leo. Jana walitengenezwa, jana walipita kwenye maeneo magumu, jana walipita kwenye mabonde, jana walipita kwenye vita, jana walipita kwenye changamoto, jana walipita kwenye matatizo, walipitia hali ngumu, walipitia matatizo makubwa, walipitia dhoruba kubwa. Lakini walipopita pale, kwa nini walivuka? Ni kwa sababu walitazama kile wanachokipitia kama sehemu cha kuwatengeneza wao. Ayubu kwenye majaribu anayoyapitia mahali fulani alisema ya kwamba najua kwamba kuna wakati huu ninapita hapa, na anajifananisha kama dhahabu. Anasema najua ninapita, ninaunguzwa kwenye moto, lakini kuna siku nitang'aa kama dhahabu. Najua ninasafishwa, najua ninatengenezwa. Hebu fuata mtazamo huu wa Ayubu katika kile unachokipitia. Nasema mbele yako, sema mbele ya Mungu, najisemee mwenyewe ndani yako ya kwamba katika hili nalolipitia najua ya kwamba ninatengenezwa. Hii vita inanitengeneza, hili jaribu linanitengeneza, hili pito linanitengeneza, na kuna siku hili pito linapoisha tu mimi nitang'aa, nitatoka kama dhahabu. Sasa wewe unakuwa na mtazamo gani kwenye vita unayoipitia? Wapo watu kwenye vita wanaozipitia mitazamo yao ni kukata tamaa, mitazamo yao ni kufa, mitazamo yao ni kurudi nyuma, mitazamo yao ni kuacha kile wanachokifanya. Mtu anaweza akawa anafanya kazi, anapita katika vita kubwa sana, lakini mtazamo wake ni kuacha kazi. Lakini kumbe anatakiwa awe na mtazamo katika hicho anachokipitia, hiyo vita anayoipitia kwenye hiyo kazi, aamini ya kwamba vita itaisha, na vita inapoisha atang'aa kama dhahabu. Wewe unayepitia magumu, wewe unayepitia shida, wewe ambaye unapitia katika eneo fulani ambalo hata sasa ninapozungumza unanitazama na unatoka na machozi kwa yale magumu unayopitia, nataka nikutie moyo kwamba tazama hicho unachokipitia kama eneo la kukutengeneza. Mungu akutengeneze pale ambapo unapopitia, na kuna siku hicho unachokipitia kinapoondoka utang'aa kama dhahabu. Angalia Yusufu, mateso aliyoyapitia, vita aliyoipitia, lakini ile vita ilipoisha Yusufu akawa waziri mkuu. Hata wewe hicho unachokipitia kinapoisha, kuna eneo Mungu atakuinua, kuna eneo Mungu anakupeleka, kuna eneo Mungu atakusaidia, kuna eneo Mungu atakufikisha. Nami nakuombea Mungu akufikishe kwenye hatima ya maisha yako. Mungu akufikishe kwenye malengo yako. Mungu akufikishe kwenye ndoto zako. Mungu akufikishe kwenye kesho yako njema. Haijalishi leo unapita kwenye mabonde, leo unapita kwenye vita, leo unapita kwenye changamoto, lakini mimi najua kwamba kuna siku utatoka mahali hapo kama dhahabu. Hata wale ambao waliokunenea maneno mengi elfu, maneno mabaya, maneno ambayo waliyasema na wakafikiri ya kwamba wewe ndio basi tena, wakafikiri ya kwamba ndio mwisho wako, Mungu atawashangaza kwa kukung'alisha wewe kama dhahabu. Hilo pito litakung'alisha kama dhahabu, hiyo vita itakung'alisha kama dhahabu. Wakati wengine wanafikiria kwamba hiyo vita itakuangamiza, wakati wengine wanafikiria kwamba hilo pito litakupoteza, Mungu anafikiria kukung'alisha kama dhahabu, na kuna siku utang'aa kama dhahabu. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Usiache kuendelea kufuatilia masomo haya katika channel hii. Mungu atembee pamoja nawe, Mungu ashughulike na mambo yako. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie Nuru za uso wake na kukupa amani. Pokea baraka hii katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa maombi, maombezi na ushauri, wasiliana nami kwa namba ambazo zipo mwanzoni kabisa ukiwa unafuatilia somo hili. Amen.